Ndugu zangu, miundombinu hii tunayoiona ni uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na serikali kupitia kodi za wananchi. Soko hili limejengwa na serikali kupitia pesa zetu, kodi za wananchi. Sasa ili kuwa na huduma endelevu, hatuna budi kufanya marejesho kwa wakati ya kulipa kodi stahiki. Na nimefurahi kamishna mkuu wa TRA yuko hapa. Kulipa kodi zetu kwa wakati. Na nikuelekeze kamishna mkuu wa TRA, lakini halmashauri ya jiji la Ilala kufanya kazi kwa uadilifu ya ukusanyaji wa kodi. Na kama nilivyosema, tukitumia mtandao hakuna haja kutumia mabavu, hakuna haja kutumia nguvu ili watu walipe kodi. Mtandao utasema nani hajalipa kodi, message iende kwenye simu yake, unapewa siku kadhaa hujalipa kodi yako, unapewa siku kadhaa ulipe kodi. Mpaka hapo akiwa hajalipa kodi, sheria zile ndogo ndogo za soko zifanye kazi yake. Kwa hiyo ndugu zangu wakusanyaji na wafanya biashara ndani ya soko hili, wote tutambue ukusanyaji wa kodi ndio utakaofanya tuweze kujenga masoko kama haya maeneo mengine ya nchi yetu, ili vijana wetu hawa waweze kufaidika na fursa za biashara ziliopo. Kwa niseme sana kwenye swala la kodi, tuwe marafiki, lipa kodi upate huduma zinazostahiki.